Na mtazamaji, hapo jana tulikuwa tumezungumza na wakazi wa Tharaka Nithi kuhusu matarajio yao kwa Seneta Kithure Kindiki kuteuliwa kama mgombea mwenza wa Ruto, ambapo alikuwa na wengi wa matumaini kwamba seneta wao angepata nafasi hiyo. Leo mambo yalibadilika. Je, wanahisi vipi?
Kindiki angepata hiyo kiti, manake ako na qualification zote, lakini pia unjue saa ile watu wa siasa wanaongea, wengi wao wanajua vile wanacheza hiyo karate. Manake ni wengi, angefanya nini hata ikiwa ni wewe? Nakuuliza, uko na watoto wawili, ukiambia lazima uwe moja, si lazima uwe moja.
Tulikuwa tunataka Kindiki vyenye tulikuwa tunamtaka, tunampenda hata kumtaka wakati alikuwa seneta.
Naona haina effect yoyote kuhusu kuchaguliwa kwa Gachagua, sababu hata mi mwenyewe sijui Kindiki na mi ni mtu ya Tharaka Nithi.
Tunaangalia uzito. Tukipewa Kindiki, yes, ni wetu, lakini tutakuwa hatuna uzito sana, ndio tupate uzito upande wa Central Province ha? Na Eastern pia huku kwetu tuchaguliwe Gachagua ndio tupate uzito, na usifikirie Kindiki ametupwa, hajatupwa.
Unajua Kindiki ni wetu, ametoka hapa na unaona pia sisi tunakubali Gachagua vile amechaguliwa, tunakubali, hatujaleta shida. That means tulikuwa tunaona pia sisi wenyewe tulikuwa tunaona Kindiki afai hiyo nini, hiyo deputy president.
Kindiki hajulikani kila mahali, lakini huyo mwingine inasemekana ati apatiwe kiti, sijui anaitwa Samu, sijui jina lake vizuri, ndio sijawahi muona. Kindiki ni muhimu sana, hata sisi tungekuwa the second president after Ruto.